Wasichana mahali wako, na hata kama wewe ni mzazi wa huyo mtoto na unanisikiliza hapa, huyo mtoto wako, I hope she rots in hell. I hope she never sees the day, yani I hope she never sees, yani hata asiwai, yani hata I think it would be safer for her to be in jail than to be out here.
Hao wasichana, please let them rot in prison. Yes, I'm not ashamed to say that. Let them rot in prison, because even after doing whatever they did, they weren't remorseful in any way. Some were even laughing, some were smiling, some were hugging others, some were crying, not because people died, but because they lost their gloss. And we want justice for whatever they did. We have seen this in many multiple
Ona suruali wengine. How stupid are we?
Hapana, hata kama ni protocol hiyo imezidi.
No Akiwa kwa
Hiyo imezidi.
Amesema hawa watu wenye wamechoma shule, Watumishi Girls, wanafaa waletwe, then hizo bodies zikuwe laid down hapo hivyo kwa funeral home. Hawa watu hii wapate a chance to see the consequences of their decision. And I think that's the best thing they can do.
Moto ukiwa mtu mzima, yani ukiwa uko hai mpaka ukufe, is a kind of pain that I cannot explain. Ulichomeka na moto ukiwa uhai, ukiwa uko mgonjwa mahali, to a point where you died juu ya kuchomeka mpaka ukaungua. I'm still trying to think about it. Kwanza vile nimeona hiyo footage ya Utumishi Girls Academy, I don't know. People can be heartless and it is painful. I just can't explain it.
Umesikia, but reports are circulating that wale wasichana suspected for starting the fire at Utumishi Girls will face arson charges and will get rehabilitation over jail time. People are sparking debate over this because wanasema it's not only arson but also murder. This should be charged as a homicide case because, guys, you've watched the video. It was intentional. It was intentional. So
Binti yako alikuwa miongoni mwa wale waliohusika, basi utakuwa ukimtembelea gerezani. Sheria lazima ichukue mkondo wake na haki itatendeka.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, of course, yesterday, if you saw it, ndio siku yenye wale those girls the suspect that walianzisha moto pale Utumishi Girls manze, leading to the death of more than 16 children manze. Kesi yao ilikuwa imeanza jana, and it's so unfortunate manze to see little girls manze. Yani like unajua kuna pressure ingine watu wanakuwa nayo high school ya upuzi sana. Like unafanya ujinga, then at the end of the day ndio unaanza kuregret, kwa sababu I'm very sure those kids right now they're regretting, eh? Labda tu ni ujinga tu kidogo tu, na hata kama ni kuanzisha moto, why don't you, mbona the question that people are asking, if of course maybe you didn't want to injure people ama to hurt people, then why didn't you kuamsha watu by the time, si ati mnawasha moto mnakimbia, mbona hamngeamsha watu? That is the question that many Kenyans are asking. So right now the case is going on na Kenyans wamejam vibaya sana. Sasa hata like you can't even talk. Other than their parents, mimi nawaonea tu huruma. You can't talk kwa sababu Wakenya wamejam vibaya sana, eh? They are saying that they should be arrested, should be jailed, should be, hey, ni noma. Ni mbaya guys. So I want us to listen to some of Kenyans' reaction concerning that story that happened yesterday. Then of course we'll come back and talk more. And of course guys, if you want to support the channel, that is the till number. And if you want to, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to tell me your opinion down there in the comment section. Let us listen to their reaction, then we'll come back and talk more.
Wa Utumishi Girls, mnawahurumia nini? Si watoto. These people are grown, these people are grown up. So ni watu wamekomaa. Hawezi sema ati hao watu, oh, they didn't know what they were doing, they were kids. Oh, sisi tuko na mtoto hapa na hawezi washa moto kukiwa na watu ndani ya nyumba awaue. You knew what you were doing. Sawa, umeamua kuchoma shule, umekuwa ukiteseka, yada yada yada. Sawa, hawezi hata amsha mabeshte wako, the people you see every single day in school. Umesema wacha kaende kaende wadedi, hadi mnawasha moto kwa exit. And these are the people you want ati wahurumiwe? Wahurumiwe kwa nini? Mbona wahurumiwe? They should also be burnt alive actually, 'cause that's so sad. Do you imagine unaamka unapata kuna moto, exits zimefungwa zote, una step over people? Bro, like, I don't understand nyinyi mnahurumia nini hapo? Hakuna kitu ya kuhurumia hapo. Au ni watu pia wanafaa kuchomwa, hakuna kitu ya kuhurumia. Au ni watu wamekomaa. So wamemaliza KCPE, wako na ma certificate.
Wazazi wa wale watoto wenye walichoma Utumishi wameenda police station, wameleta shida, wanasema they want their children released, their children are being tortured and they are also being tortured as parents. Now listen, We are saying that those children should not be released. Hao watoto ndio walifanya Ruto akablemiwa for moto yenye hata hajui kama ilikuwa iwake, as if Ruto anafaa kulala kwa dormitory zote zenye ziko hii country. Ni hao watoto wamefanya, kuna watoto wenye life yao na dreams zao have just been shut just like that. Ni hao watoto ndio walifanya hiyo shule imechomeka and we have casualties. Ni hao watoto that have caused very very serious damages that we cannot reverse. Mnaenda hapo station kutupigia kelele, mnatupigia kelele kwa nini? You have indisciplined children wenye hawana adabu, alafu mnakuja kutupigia kelele watoto. You want murderers to be released to us? You want murderers to be released to the country? How? Hamfunzi watoto adabu, alafu mnataka tujifanye ni kama hawaoni. Aya, now tell us what we are going to do with the parents that lost their kids because of your child. Tell us what you want us to do about them. Tell us what you want us to do about the life that these children have lost. Tell us what you want us to do about it. Tell us about the torture and the sleepless time that you've given to Kenyans, because now they are worried about all boarding schools all of a sudden. Tell us what you want us to do about that. Those children should not be released. Those children should face the law exactly venye inafaa, venye inastahili. Those children should not be released. Unawaachilia wakuja huku hivi watuchome hata sisi. I can't believe nyinyi sasa ndio mko na hasira police station hata kushinda wazazi wenye wamepoteza watoto wao. Watolewe ndio mrudi kuseme venye hata the government is doing nothing about it. The government is doing something about it. Let them do their job. Kenyans demanded that they want to see the government doing something about it. Do not come in between. Unatupigia kelele hapa hivi, hata wewe heri wewe mtoto wako ako ndani ya station anakula maharagwe. How about hao wenye wako ndani ya mochari saa hizi? How about them?
Utumishi Girls, we guys, sijui kama mmeona zile mwili za wale watoto ambao walichomwa. Hey! Mi leo pia nitaenda kutembelea wale ambao ni survivors, at least tuwapeleke maua kidogo. In the meantime, tunafaa tu blame nani kwa hii shughuli yote? Tunafaa tu blame ni wazazi hawajawalea watoto wao vizuri, ni watoto ambao ni vichwa ngumu, ama ni influence, ama ni underage, ama ni school system wako strict? Guys, we supposed to be blaming all of these things. Kwa sababu una imagine mtoto mdogo wa 13 years aenda kuserve life imprisonment. Mtoto mdogo wa 15 years, wewe mzazi uko pale maybe una.
Hao waliingia wakiwa wameandamana sako kwa bako na maafisa wa upelelezi na wale wa idara ya watoto. Ndani ya mahakama, familia zao, mawakili, polisi na wanahabari ndio pekee walioruhusiwa.
To establish.
Nikianza kwa majonzi na huzuni, Utumishi shule yangu kateketea kwenye moto. Nakumbuka saa 6:30 ilianza kwa mayowe, ghafla tukazinduka. Wengi wetu walijaribu wawezavyo, walakini moto huo ukashika usukani. Wimbi kuu la majonzi lilitanda mitandaoni nchini Kenya, hata nchi za ng'ambo. Na wazazi walilia kwa uchungu kuwapoteza wana wao kwenye janga siyotarajiwa. Na sisi sote.
I totally understand hasira yenye Wakenya wako nayo concerning that story. I really, really do understand. Because manze, unajua manze kulose, even losing one person, it's bad. Sasa imagine 16 children. Uliona venye hadi kuna that father mwenye alikuwa na cry. I totally understand Kenyans venye wamejam. But pia inafaa tujue where we are putting the hasira on. Hatuwezi sema ati au masuspect wote saba, both parents wao wote they were bad parents. Maybe tu kuna tu mtu mwenye ni kichwa ngumu, maybe tu kuna mtu mwenye tu alimake decision, maybe tu kuna, of course, sasa don't let us not judge their parents. They are also doing, they're just parents, normal parents. Unajua like hata kama ingekuwa ni mtoto wako tu, lazima tu pia wewe ukuwe na usikie tu vibaya, because I'm very sure they are not even happy wherever they want. They are not happy that their kids are being arrested because they murdered people. It's crazy, it is crazy, but we'll see what will go on. Let us just manze, let us rest in peace for those kids manze who died. Manze, my condolences to the families. It is so sad manze that we lost 16 kids manze that had future. It's unfortunate. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, and also don't forget to share this video. See you in the next video.